Ndo msanii pekee wa Singeli uliyepata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa ya Serengeti Dodoma.
Yeah.
How do you feel now, bro?
Najisikia furaha kupata show kama hii kubwa. Mimi ndo msanii wa Singeli peke yangu. Alafu ukizingatia mimi ndo kwenye show zote za Serengeti, mimi ambapo ndo siwezi kukosa show ya moja Serengeti, kutokana na mimi ndo msanii namba moja Tanzania, msanii wa Singeli ambaye naongoza kwa show nyingi, naongoza kwa performance kali, naongoza kwa kila kitu.
Kuliko Dulla Makabila ambaye anajisifia kwamba anafanya show nyingi za serikali.
Sasa tunaona vitu vingi vinajieleza. Mimi vitu viko wazi ambavyo na perform. Unaona wasanii tuko watatu, ambao msanii wa Singeli niko peke yangu kwenye show kubwa kama hii Serengeti Vibe. Ni noma.
Mzee Bwax, unapokuja Dodoma mara nyingi huwa unajivunia kitu gani kwa watu wa Dodoma?
Dodoma kwanza napapenda, wakarimu, wastaarabu, hali ya hewa nzuri. Mimi mwenyewe kwanza napenda nikija ku Dodoma na enjoy, mji uko safi, uko shwari, wana vibe. Yeah.
Ume experience nini kwenye show ambayo umeiona leo umeifanya hapa kwa Dodoma hapa?
Ni show kubwa, show kali. Nadhani wenyewe mmeona pale show nzuri, umeona bwana show kali, nimeua watu wana vibe, hawana longolongo, masela wametulia. Show kubwa sana, mimi nimependa, nimefeel sana. Yeah.
Sawa. Mzee Bwax anagombaniwa. Yaani kidizimdizimu unajua ile. Wasinza anasema Mzee Bwax ni mtu wa Sinza. Wa Mabibo anasema ni wa Mabibo. Wa Tabata anasema ni wa Tabata. Wa Kariakoo ni wa Kariakoo. Mzee Bwax ni mtu wa wapi?
Mimi kwetu Kigogo. Nimezaliwa Kigogo Ruanga, ndo kwetu. Huko kwingine kote mimi tunaenda tunahamia nini, si unajua zile. Lakini mimi kwetu nimezaliwa Kigogo, mkazi wa Kigogo Ruanga.
Sawa.
Yeah.
Tunaona wasanii wa Singeli sasa hivi mnajitanua, mnapambana kuhakikisha kwamba mziki wa Singeli unafika mbali. Kuna wasanii ambao wamejaribu kufika nje kama Sholo Mwamba amefanya show nje ya nchi. Plani za Mzee wa Bwax, kwa sababu ni legend kwenye mziki wa Singeli, huwezi kumwacha Mzee wa Bwax. Plani zako ni zipi? Unatamani labda kuna siku moja nawe uende nje, upige show China, upige show India, upige show labda Marekani na vitu vingine kama hivyo.
Mimi nimeenda nje, nimeenda India, nimefanya show Uturuki. Umeona bwana, sisi tunashukuru Mungu sasa hivi mziki wetu kidogo unaendelea kuvuka mipaka, tunapewa support na serikali, umeona, tunapewa support na wadau. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu, wadau wazidi kutupa support, tuendelee kwenda mbali zaidi.
Mzee Bwax, hivi tuna aina nyingi sana za muziki Tanzania. Tunatamani tuwe tuna muziki wetu official ambao unatutambulisha kwamba sisi ni Watanzania. Singeli inaweza ikawa ni muziki pekee ambao unaweza kututambulisha kwa sababu unapatikana Tanzania pekee.
Singeli ndo mziki wa nyumbani. Hakuna mziki wengine zaidi ya Singeli. Singeli ndo mziki wa nyumbani ambao unatokea kwetu Tanzania. Na sisi tunajivunia kuwa na mziki wetu Tanzania, mziki wa asili Singeli. Ambao Singeli ikipigwa nchi yoyote unaona watu wanaruka sehemu yoyote. Umeona serikalini, wapi wapi, Singeli ndo mziki wetu wa nyumbani. Na mziki namba moja unaongoza kwa kuua kwenye show, kwa vibe, kwa watu. Yeah.
Pengine tunaona Misso Misondo anafanya ni DJ ambaye anafanya collaboration na wasanii mbalimbali. Lakini kwako mpaka sasa hivi hatujaona. Tutarajie nini?
Mziki ni biashara. Mziki biashara. Umeona mziki mipango. Ikitokea mimi namtaka Misso Misondo kufanya naye kazi, nitamtafuta. Ikitokea yeye ana hamu ya kufanya kazi na mimi, nitamtafuta.
Okay. Swali la mwisho, kuna hii changamoto ambayo mnakutana nayo mkiwa kwenye stage, mashabiki kuwa muziki wa Singeli huwa kama unaleta kama vurugu fulani hivi, na huwa inawapa ugumu gani kuweza control emotions za mashabiki katika majukwaa kama haya makubwa?
Mziki wa Singeli hauleti vurugu, ile ni vibe tu ya mashabiki, nini si unajua watu wanapenda, wanampenda mzee wa Bwax, kwa hiyo furaha mpaka inapitiliza. Ile sio vurugu. Nadhani wewe umeona pale watu wana mapenzi, wanampenda mzee wa Bwax, wanaipenda bia yao Serengeti, kwa hiyo wana furaha mpaka inapitiliza.
Bwax, naomba nimalize. Ninachoikumbuka mimi, mara mwisho kuja ulikuja na Serengeti hawa Dodoma. Sijui kama nakosea. Niko sawa?
Yeah.
Kuna show yote ambayo ushakuja Dodoma ikakudisappoint ukasema kwamba Dodoma mimi sijui kama nitarudi?
Sijawahi. Sijawahi. Yaani kadri siku unavyozidi kwenda show zinakuwa ile tofauti na hii inazidi yaani zinazidiana. Nadhani ilivyokuja mara ya kwanza ya leo imezidi zaidi ya ile. Yaani wana mapokezi makubwa, wana love, umeona bwana, wanawapenda wasanii wao. Kwa hiyo sijajutia kuja Dodoma, na napapenda Dodoma na nitakuja mara kwa mara.
Mzee.